Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala nabiyihi Ahmad wa ala alihi wa sahabatihi ulil mad, ama ba'd. Tuchukue tabia hii ya Ibn Abbas, ndiyo kichwa cha habari. Tuchukue tabia hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa radhiyallahu anhum jamia. Tukisema Ibn Abbas tunamfahamu ni Abdullah ibn Abbas huyo. Tuchukue tabia hii kwa wale watu ambao hufunua funua vitabu. Kisa hiki utakipata kwenye kitabu gani? Tafuta kitabu kinachoitwa Tuhfatul Wa'idhi, Tuhfatul Wa'idhi lilkhutabi wal Mawa'idhi, Tuhfatul Wa'idhi lilkhutabi wal Mawa'idhi. Lina jina refu, lakini ukiandika hivyo hata ukienda kwenye mtandao kitabu kitakuja. Ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Abu Hamami, Abu Hamami As-Sayyidu Muradu Salami. Ni kitabu cha Abu Hamami As-Sayyidu Muradu Salami. Nenda kwa kitabu changu ukurasa wa 220 na 292, 292. Kitabu Tuhfatul Waidhi lilkhutabi wal Mawaidhi ni kitabu cha Abu Hamami Sayyidu Muradu Salami. Tuchukue tabia ya Ibn Abbas. Ni tabia gani? Kisa ni kifupi. Alikuja mtu mmoja siku moja kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Akafika akauliza, Ibn Abbas ni nani hapa? Akasema ni mimi hapa. Akaanza kumtukana kwa wanafunzi wake, hiyo kwa wanafunzi wake, akamtukana kikweli kweli, matusi hasa. Yule bwana akamaliza. Alipomaliza kumtukana hakuondoka, akakaa pembeni. Yaani na maana alikuwa ni mshari, Akakaa zake pembeni. Ibn Abbas radhiallahu anhu akamwita mmoja wa wanafunzi wake Ikrima rahmatullahi alayhi wa radhiallahu anhu, akamwita akamwambia, nenda kwa yule bwana umuulize ana shida yoyote katika maisha ya dunia. Ikrima akaenda akamuuliza Ibn Abbas, amenituma kuja kwako nikuulize, una tatizo lolote katika maisha ya dunia kukidhie? Kilichofuata sasa utajiuliza, unafikiria kilifuata nini? Tuchukue tabia ya Ibn Abbas. Unaweza wewe? Nikaja mimi nikakutukana, nikakushushia matusi hasa, alafu baadaye ukaniambia sungusungu, ninasikia sijui una shida ya kutafuta vifaa vya nani nani, hebu milioni 10 hapa, unaweza? Kama uwezi, tujifunze tabia ya Ibn Abbas. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.